Jambo na kusalimu katika jina la Yesu. Leo ni Jumapili, Oktoba 17, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema kuwa jasiri kuhusu yeye. Neno letu la msingi linatoka katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia yetu ya Kiswahili neno hili linasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Katika tafsiri ya The Message neno hili linasema, ni habari ninayojivunia sana kuitangaza. Huu ni ujumbe usio wa kawaida wa mpango wa nguvu ya Mungu kumwokoa kila mmoja anayemwamini yeye, kuanzia kwa Wayahudi na kisha moja kwa moja kwa kila mtu mwingine. Mtume Paulo alikuwa na hamasa kubwa kuhusu Injili na aliihubiri kwa ujasiri wote, ushujaa, uthubutu, imani na ushawishi. Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 17 alisema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kama unampenda Yesu, utakuwa na hamasa kubwa na shauku kuhusu ujumbe wake na kuhusu kumtumikia yeye. Ikiwa kweli unaamini kwamba ujumbe wa Injili umebadilisha maisha yako, utakuwa jasiri kuzungumza kuhusu hilo wazi wazi. Utakuwa jasiri kuwafikia wengine kwa Injili uliyoipokea. Kamwe usiwe mwenye sura ya aibu au mwenye kuwa na haya kuhusu Kristo, ujumbe wa Injili au utambulisho wako kwake. Kila fursa unayopata, hubiri Injili. Unaweza kusema sijui cha kusema. Anza na ushuhuda wako kuhusu Kristo, jinsi alivyobadilisha maisha yako. Zungumzia kuhusu umoja wetu naye usio wa kawaida, upendo wake usio na kikomo wala masharti kwa wote, neema yake, rehema na fadhili zake. Usiwe mwenye kujuta kuhusu upendo wako kwa Yesu. Usione aibu ya wewe ni nani ndani yake, na usiruhusu wengine wakufanye uone aibu ya kile unachokiamini. Yesu alisema, kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Rejea kitabu cha Luka mstari wa 26. Ikiwa unafikiri Yesu alibadilisha maisha yako, basi unalazimika kuwa jasiri kulizungumzia hilo, kuwa jasiri kulidhihirisha hilo. Uwe jasiri kuwaambia wengine Yesu Kristo ana maana gani kwako na kile alichokifanya katika maisha yako. Wewe ni shahidi wa Yesu ni nani. Maombi. Mpendwa Baba, wewe ni mwema na umejaa neema. Nakushukuru kwa upendo wako imara usiokwisha. Uaminifu wako ni wa milele na wa uhakika. Asante kwa neema yako, neema ya wokovu ambao u juu ya watu wote, na kwa ujasiri, mwongozo na uongozi wa Roho kwa watoto wako wote wanapoendelea kuhubiri Injili leo, katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Neno linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na pia katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20 neno linatuambia, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi Tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.